Kisima cha maarifa, kisima cha hekima, kisima cha ufahamu katika Mungu. Mzee wa upako Chief Mwantembe. Unahitaji hekima, maarifa na ufahamu wa kukabiliana na changamoto za ulimwengu na walimwengu. Unahitaji hekima na maarifa kukabiliana na mashetani na shetani. Unahitaji afya ya akili. Kutana na mkongwe huyu wa Injili Anthony Lusekelo, Chief Mwantembe, kupitia mitandao ya kijamii Instagram Mzee wa Upako _TZ, Facebook Mzee wa Upako TZ, YouTube Mzee wa Upako, na usisahau kusubscribe, kulike na kucomment live kila siku za Jumatatu mpaka Jumamosi kuanzia saa 5 kamili asubuhi mpaka saa 10 jioni. Mzee wa Upako anakuwa live kwenye mitandao hii ya kijamii akikuletea masomo mbalimbali yenye uungu yatakayobadilisha maisha yako kuelekea viwango vya juu zaidi. Fanya biashara, mkulima, una taaluma, una kipawa, unataka kuishi kama mshindi, ungana na Mzee wa Upako kupitia mitandao ya kijamii kila siku Jumatatu mpaka Jumamosi saa 5 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Usisahau kupata maarifa kutoka kwa Mzee wa Upako, shuhuda zinazojenga. Mzee wa Upako live kwenye mitandao ya kijamii.
Mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Tutashinda kupitia mnayotazama kupitia Channel 10, kipindi hiki cha Tutashinda ambacho sasa tumekuwa hewani takriban miaka 17 na tumekuwa tukiwafundisha yaliyo ya Mungu duniani kwa miaka yote 17. Tumekuwa katika TV Channel 10 na zingine tukawafundisha ya Mungu duniani, ya Biblia, ya Injili. Paulo anasema sina hatia juu ya damu ya mtu yoyote toka Mileto. Nimekaa kwenu nikiwaonya watu wamtubie Mungu na kumwelekea, kuachia waziache nguvu za giza katika maisha yao, wasimame na Mungu. Sasa napanda kwenda Yerusalemu, hali nimefungwa rohoni, nisijue mambo yatakayonikuta huko. Lakini mji kwa mji Roho Mtakatifu anasema na mimi ya kwamba vifungo na ziki vyaningoja, lakini maisha yangu sihesabu kama kitu cha thamani, kama kumaliza mwendo huu wa kumtumikia Mungu na watu. Leo ningependa tutafakari kitabu cha Samueli wa kwanza chote. Tukitafakari kitabu cha Samueli wa kwanza ambacho kinapatikana kwenye Agano la Kale, ni miongoni mwa vitabu mashuhuri sana katika Biblia, ni miongoni mwa vitabu mashuhuri sana katika jamii ya Wakristo na watu wengine wote. Kitabu cha Samueli wa kwanza na vingine vyote. Sina maana vingine sio mashuhuri, nasema hiki ni miongoni mwa vitabu mashuhuri sana miongoni mwa wanazuoni wengi na Wakristo kwa ujumla wao. Samueli wa kwanza kimefanyika baraka. Wakati mwingine Mungu amekitumia kutuongezea maarifa, na kuna wakati mwingine Roho Mtakatifu ametumia Samueli wa kwanza kusema na sisi kuhusu kesho na umilele wetu. Kwa hiyo ningetaka leo tutafakari kwa nini kitabu cha Samueli wa kwanza kimekuwa na umaarufu mkubwa, msaada mkubwa miongoni mwa jamii kubwa Ya wanazuoni na Wakristo wote kwa ujumla wao. Kwa hiyo muda huu ndautumia kudadavua Samueli wa kwanza, kukokotoa na kusema yale ambayo yanatokana na maisha ya wazee wetu wa kwanza. Moja ya habari ambazo zinakishagaisha kitabu cha Samueli wa kwanza na kuleta uchangamfu mwingi na shangwe nyingi kwa wanazuoni na Wakristo ni habari za Elkana na mke wake Ana na Penina. Ukifungua Samueli wa kwanza unakutana na habari za Elkana, mtu wa kabila la Efraimu kama sikosei, na aliyeishi milima hiyo hiyo ya Efraimu. Kinazungumzia habari ya Mwefraimu huyu, Myahudi huyu Elkana, kama alikuwa mume wa wake wawili. Ni mume wa wake wawili. Mke wake mkubwa aliitwa Ana, Penina alikuwa mke wa pili. Wayahudi wenzetu kuwa na mke zaidi ya moja, watatu, wanne, watano, kwa mujibu wa Torati haikuwa tatizo. Haikuwa tatizo. Unajua sasa tusende huko, tubaki hapo kwanza, kwa tuongea baadaye. Ilikuwa ni ruksa kwa mujibu wa Torati, Zaburi na manabii kuwa na mke mmoja, wawili, watatu, wanne, watano. Ila tu kitu ambacho walikatazwa wao na Torati ni kuoa nje ya jamii ya Kiyahudi. Hauruhusiwi kuoa nje ya jamii ya Kiyahudi. Hilo hata baadhi ya madhehebu ya Kikristo leo wanalizingatia kwamba ruhusiwi kuoa nje ya dhehebu la Kikristo, na Wakristo wanakwenda mbali. Wakristo wao hata wao kwa wao hawaruhusiwi kuoa mtu ambaye, kuolewa na mtu ambaye sio Mkristo, japo ni Mkristo lakini si wa dhehebu lenu. Yaani mtu anakuwa ni Mkristo lakini si wa dhehebu lenu leo, sio zamani, leo hapa hapa Tanzania na duniani kote ruhusiwi. Kwa mfano, hairuhusiwi Mpentekoste akaoa au akaolewa na Mprotestanti. Na ukifanya hivyo unatengwa kabisa. Wanasema umeanguka wewe, umerudi Misri. Dini ndivyo zilivyo. Ndio maana wakati mwingine ni ngumu sana kutumia dini kuunganisha watu. Inakuwa ngumu kweli kweli. Yaani kutumia dini kuunganisha watu wakati mwingine inakuwa ngumu. Sababu miongoni mwa vitu ambavyo vimechochea ubaguzi duniani, kuna ubaguzi mkubwa duniani. Uko ubaguzi mkubwa sana duniani. Uko ubaguzi wa kikabila, uko ubaguzi wa rangi. Lakini ubaguzi mwingine ambao unafata mkubwa ni wa kidini. Ubaguzi wa elimu, kuna ubaguzi wa wasomi na wasiosoma si mkubwa sana. Ubaguzi kati ya matajiri na maskini si mkubwa sana. Kwa sababu tajiri na maskini wanategemeana. Ili tajiri awepo lazima maskini awepo. Maana bila maskini tajiri wako anakuwa ni bure. Na ili maskini na maskini anamhitaji tajiri. Kwa hiyo hawa ni ngumu kubaguana kama wakiheshimiana. Kwa bana wewe mimi ndo nakupa ajira. Wewe bana yeye. Kwa hiyo ubaguzi ule wa elimu hauna madhara makubwa. Ubaguzi wa kipato hauna madhara makubwa. Lakini ubaguzi ambao una asili sana dunia ni ubaguzi wa rangi, ukabila na udini. Ndio maana huwezi kutumia dini kutegemea utaunganisha watu. Labda unaweza kutumia busara na hekima Kuunganisha watu wa dini wakae pamoja. Ndio maana kuunganisha watu wa dini na madhehebu kunatakiwa busara na hekima ya hali ya juu na utu na upendo wa dhati wa moyoni. Miongoni ya mambo ambayo yanaipa dunia tabu ni hizo baguzi tatu: rangi, ukabila na udini. Sasa unaona wanakuwa wote ni Wakristo. Kwa mfano mimi dhehebu langu haturuhusiwi sisi kwenda kuoa Mkatoliki, au kijana wetu akatoka hapa akaenda kuoa Mkatoliki, au Mkatoliki akaoa kwetu. Hairuhusiwi kabisa. Unatengwa. Yaani unaondolewa kwenye kundi. Unakuwa sio bwana kondoo, unakuwa bwana mbuzi. Si bwana mbuzi ne. Mimi nimeikuta makanisani miaka sasa inakaribia 40 niko ndani ya makanisa hiyo. Ndio maana huwa nawashauri mimi, na hiyo ni kweli kabisa, kwamba zamani ilikuwa si rahisi sana kukuta kuna viongozi wa kiroho makanisani ni wanawake. Hautakuta mwanamke ni mchungaji au askofu. Maandiko ambayo yanaruhusu mwanamke kuwa mchungaji, askofu, yako machache sana, hayazidi mawili au matatu, lakini mengi yanakataa mwanamke kuwa askofu na kuwa mchungaji. Mengi hayataki kabisa. Tena mengine hayataki wazi wazi. Wazi yako wazi, wala hayamungunyi maneno. Biblia kuhusu mwanamke kuwa askofu, Biblia haimungunyi maneno, inasema wazi kwa mwanamke haruhusiwi kusalisha. Sasa imekuwaje? Wanazuoni wakakaa, mababa askofu, mababa si wa nani, wa madhehebu fulani, mengine mpaka leo hawataki kusikia. Wakristo hawataki kusikia mwanamke anakuwa kiongozi. Lakini baadhi ya watu wakakaa kwa maandiko hayo machache wakayajengea hoja. Wakayajengea hoja. Baadaye wanawake wakaruhusiwa kuwa wachungaji, wainjilisti, mpaka maaskofu. Sasa maandiko hayo machache hayo, machache nadhani yazidi mawili. Kuna yule mwanamke mmoja nabii, sijui alikuwa nani kule, Debora, huyo na sasa ukiingia nani pia unaona Debora kuwa kuhani, alikuwa nabii kwenye ukuhani, maana makuhani ndio wanasimama, maaskofu wanasimama kwa niaba ya makuhani na wachungaji. Kwa Debora kuwa kuhani, alikuwa nabii, ilikuwa ni utumishi wa mpito, sio wa kudumu kama makuhani. Ndio, kadhalika na kadhalika na kadhalika. Lakini wakatafuta wanazuoni wakajengea hoja kwa nini mwanamke sasa wanawake wanastahili kuwa wachungaji hata maaskofu. Na kwa baadhi ya jamii ya Wakristo hiyo hoja ikashinda, wakaanza kuwa na viongozi wa kanisa, maaskofu wanawake, na wanafanya vizuri. Wako wanawake wachungaji wanafanya vizuri sana, wako wanawake maaskofu wanafanya vizuri sana. Hasa wanauliza, kwa nini msitafute maandiko ambayo yatawaruhusu nyinyi Wakristo muweze kuoana? Yaani Mkristo wa dhehebu hili akaoa Mkristo mwingine. Kwa nini msitafute? Kwa sababu ajenda ya kusema dhehebu hili wasio dhehebu hile, Myahudi asioe nje, Myahudi asioe nje ya Israeli. Musa anakataa kwamba ni marufuku Myahudi kuoa mwanamke ambaye si Myahudi. Ukionekana unapigwa mawe mpaka unakufa. Na sababu Mungu alikuwa nazo, alisema nyinyi bado ni wateke sana kiimani. Torati haina mizizi katika mioyo yenu. Mungu anasema nyinyi mmetoka katika maisha ya upagani, mmetoka juzi tu Misri, mmeishi na wapagani. Sasa mkianza kuchanganya familia mbili kati ya Wayahudi na ambao si Mayahudi, Mayahudi ambao wanatahiriwa na mataifa Wakaldayo na Waamori na Wayebusi ambao hawatahiriwi, hawaabudu Mungu kama nyinyi, wanaabudu miungu mingine, mizimu, mawe, masanamu. Hawa makafiri hawa watawabadilisha mioyo yenu. Biblia inasema hivyo hivyo. Ndio mtakuwa mtaabudu miungu mingine. Na madhara ya kuoa mataifa mengine tukaiona kwa Ahabu aliyemuoa Yezebel, mwanamke ambaye si Myahudi, akambadilisha moyo, akaacha kumwabudu Mungu wa kweli, muumba mbingu na nchi, Akaanza kuabudu miungu mabahari, yani miungu ile ya kishenzi, sanamu, mashetani na kadhalika. Na Mungu akaipiga nchi ile kwa sababu ya dhambi ya Ahabu kuoa Yezebel, mwanamke ambaye si Myahudi, na baadaye kwa Selemani. Selemani akaacha. Ndio. Na Mungu anasema sababu kubwa nakataa msioe, msichanganye damu na wale, watawabadilisha mioyo. Lakini sasa tangu Mungu amesema hivyo ni miaka zaidi ya 3500 imepita. Je, leo kweli unaweza kumbadilisha moyo Myahudi akaabudu miungu mingine? Wakati huo unaona zilikuwa ni nyakati za harakati. Sasa hekima ile ile ambayo ilitumika kuwaruhusu wanawake kuwa viongozi ndio ingetumika hawa Bena, hawa haya hawa, japo madhehebu tofauti, lakini waoane sababu ni ndugu, sababu hawa jamii moja, hawa Chaga hawa. Hekima ile ile ambayo tumeitumia, ambayo mmeitumia, hata ambayo natamani sasa naikubali, tumeitumia kuruhusu wanawake kuwa maaskofu na wachungaji. Tuitumie hiyo hiyo kukubali Wachaga hawa, japo ni madhehebu tofauti tofauti, huyu Mpentekoste, huyu Mprotestanti, huyu si wapi. Kwa nini tusitumie hekima hiyo kukubali kwamba mtu akaja na mbena mwenzake, huyu Mwangalikani, huyu Mpentekoste, kwa nini wasifunge ndoa? Wakachagua, wakishaoana mtakuwa mnasali wapi? Sisi tutahamia Anglikani, mwende kwa amani. Kwa maana moja tu ya kuimarisha undugu na umoja, kwa sababu watu wakiendea kuoana dini moja, rahisi kuwagawa. Shetani atawagawa. Mkibaki watu wa madhehebu pamoja tu, shetani rahisi kuwagawa. Rahisi kuwagawa. Lakini watu wakachanganya binamu Mkatoliki, shangazi Mprotestanti, sijui mtoto mjomba, sijui mnani. Hawa kugombana ni ngumu sana, sababu wamechanganya. Mr. Kana, lakini mjomba wako huyu. Mr. kwa madhehebu, lakini huyu binamu yako. Rahisi kuimarisha ule umoja. Lakini akasema mtu akiwa dhehebu tu, mimi napata taabu kweli kweli. Yaani mtu kweli pata shida kweli kweli. Safari ya kuunganisha watu kuwa wamoja ni ndefu sana. Ni ndefu sana. Safari ya kuwafanya watu waishi katika undugu na umoja wao ni ndefu kweli kweli. Ndefu kwa maana ya ukabila, ndefu kwa maana ya udini, ndefu kwa maana ya ubaguzi wa rangi. Mungu Baba, muumba mbingu na nchi, atusaidie tuendelee kuishi kwa umoja, upendo na kadhalika, kama ambavyo Yesu alisema, pendaneni. Pendaneni kama mimi nilivyowapenda ninyi. Muwe na umoja. Pendaneni kama wafanyakazi wa shirika moja, pendaneni. Pendaneni kama wakulima. Wakulima wa korosho, pendaneni. Ukisikia mahala kuna soko zuri la korosho, mwambie na mwenzako. Ukiona nyani wanavamia shamba la mwenzako, chukua jiwe, piga. Useme sio shamba langu, haya ni uso la mwenyewe. Hapana. Upendo. Ukiona ng'ombe wa mwenzako wanavuka barabara, wanaingia mahali kwa hatari ya magari, fukuza kama ng'ombe wako, kwamba japo si wa kwako. Penda neni. Ukiona ng'ombe wanaingia shamba la jirani, fukuza kwa niaba ya jirani yako. Penda neni. Upendo, nimeandika juzi kwenye akaunti yangu ya Instagram, niliandika pale na nashukuru watu wengi wameiona, lakini nilisema hivi, maisha ya Ukristo ni upendo. Tena upendo ambao, maisha ya Ukristo ni upendo, tena upendo ambao hauhitaji malipo. Yaani tunatenda kwa upendo kwa sababu ya upendo. Kupenda bila kutarajia malipo ni raha sana. Sababu ya upendo tunaamka, sababu ya upendo kwa Yesu ndio umetufanya hivi tulivyo leo. Tukiwa na upendo hatuhitaji kujieleza sana, bali tunahitaji kushangaza watu.
Mshangao ndio utatoa maelezo. Tulivyo wakati wote, ijulikane kwa maombi yetu ya imani ni vita katika ulimwengu wa roho. Nasema nimechelewa kumpenda Mungu, uzuri wa kale uliompya kila siku asubuhi. Ukiingia kwenye akaunti ya Mzee Upako pale Instagram utakuta ujumbe huo, upendo.
Kisima cha maarifa, kisima cha hekima, kisima cha ufahamu katika Mungu. Mzee wa upako Chief Mwantembe. Unahitaji hekima, maarifa na ufahamu wa kukabiliana na changamoto za ulimwengu na walimwengu. Unahitaji hekima na maarifa kukabiliana na mashetani na shetani. Unahitaji afya ya akili. Kutana na mkongwe huyu wa Injili Anthony Lusekelo, Chief Mwantembe, kupitia mitandao ya kijamii Instagram Mzee wa Upako _TZ, Facebook Mzee wa Upako TZ, YouTube Mzee wa Upako. Na usisahau kusubscribe, kulike na kucomment live kila siku za Jumatatu mpaka Jumamosi kuanzia saa 5 kamili asubuhi mpaka saa 10 jioni. Mzee wa Upako anakuwa live kwenye mitandao hii ya kijamii akikuletea masomo mbalimbali yenye uungu yatakayobadilisha maisha yako kuelekea viwango vya juu zaidi. Fanya biashara, mkulima, una taaluma, una kipawa, unataka kuishi kama mshindi, ungana na Mzee wa Upako kupitia mitandao ya kijamii kila siku Jumatatu mpaka Jumamosi saa 5 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Usisahau kupata maarifa kutoka kwa Mzee wa Upako, shuhuda zinazojenga. Mzee wa Upako live kwenye mitandao ya kijamii.
Upendo kwa manesi kwa wagonjwa wao. Ukiona mgonjwa anakuja hospitalini, mpende. Lakini pia mgonjwa, kuna daktari anakuhudumia vizuri, upendo. Maandiko yanasema upendo una nguvu zaidi ya mauti. Selemani anasema upendo una nguvu kuliko mauti. Ndio. Ndio. Kwa lazima tuhimize kila wakati upendo kama kanisa. Upendo, upendo. Upendo ambao hauhesabu mabaya. Upendo ambao hautafuti mambo yake wenyewe. Maandiko yanasema miongoni mwa sifa za upendo, hauhesabu mabaya. Upendo hautafuti mambo yake wenyewe. Mtu akihubiri hatafuti mambo yake mwenyewe. Akiimba hatafuti sifa ya jina lake. Akiitisha maombezi kwa watu mbalimbali hahitaji umaarufu wake binafsi. Anaombea watu kwa sababu anawapenda watu. Mtu mmoja ni binti yangu, alikwenda mahala akaona watu wamenifurahia sana. Tukiwa na yeye, watu wengi wakanifurahia, Mzee Upako, Mzee Upako. Mtoto wangu akaniuliza, baba, kwa nini watu wanakupenda hivi? Nikamwambia kwa sababu ninawapenda. Watu ukiwapenda watakupenda tu. Tena wapende kwa dhati, sio kwa hila. Maana unaweza kuwapenda hapa kwa sura, lakini ndani hawamo. Ndani hawamo. Ndani hawamo. Lakini watu wapende toka ndani ya moyo. Binadamu ni hayawani, wana uwezo wa kuona. Kwa darubini yao Mungu aliwaumba binadamu wote, kuna darubini iko ndani ya damu zao. Ukiwapenda watu watakupenda. Ukiwaheshimu watu kwa dhati kabisa watakuheshimu tu. Ni kama vile mwango na aksi mwanga. Ule mwango ukisema sauti inarudi. Sauti inarudi. Ndio maana maandiko akasema ubaya wema huu haushindwi kwa ubaya. Mtu akiwa mwema watu watampenda tu 90%. Wale 10 ndio kina Yuda Iskariote watakuwepo kawaida. Maana hata Mungu kuna watu hawampendi wote, si kawaida. Lakini wako watu waungwana. Ukiwa muungwana, heshimu watu, usiendekeze kiburi na ujeuri na ubinafsi, watu watakupenda tu, tena watakuamini. Ukitaka watu wakutendee mazuri, watendee mazuri. Nilimjibu hivyo yule binti yangu, sikutoa maelezo mengi, nikamwambia tu kwa sababu nawapenda. Watu walivyoumbwa na Mungu, walio wengi huwa wachukii mtu mwema. Walio wengi, wachache wako si kawaida. Msafara wa mamba kenge hawakosi, si kawaida. Hiyo kawaida. Lakini walio wengi, ukiwa tu mtu mzuri, sio mbishi, huna ujeuri, huna majivuno, chapa kazi, na kadhalika na kadhalika, ndio huna hila, huna fitna, watu watakupenda na Mungu atakulinda sana. Na Mungu atakulinda kila uendako.
Kila uendako. Kwa hiyo Penina, Wayahudi hawa walikuwa na hivyo. Elkana alikuwa na wake wawili kwa sababu ya mazingira yao na Torati ya Musa. Sasa tunapata kuona kitabu cha Samueli wa kwanza, shida iliyo kubwa iliyo inaikabili familia ya Elkana ilikuwa ni ugumba wa Ana. Mke wake mdogo Penina alijaliwa watoto wa kiume watatu, lakini Ana pamoja alikuwa ndio mke wa kwanza wa Elkana, alikuwa kwa miaka yote hakujaliwa kupata mtoto. Alikuwa mgumba, alikuwa tasa na mke asiyezaa. Na kwa Wayahudi kutokuzaa ni aibu. Mwanamke ambaye hazai anakosa heshima kwa jamii, anakosa, hakubaliki. Lakini Elkana mume wa Ana alifahamu unyonge wa mke wake Ana ambaye hana mtoto. Kwa wakati wote alisimama na mke wake akimwambia mke wake, maana wakienda kanisani hekaluni kusali kule kwa Heli, kwa Hofni na Finehasi, Penina anakwenda na watoto, wanakwenda wote kusali, Ana anakwenda peke yake. Kwa hiyo Ana ajisikia mpweke, mwenzake ana watoto, yeye peke hivi. Kwa hiyo Elkana alijua kuchukulia, alijali hisia za mke wake Ana. Kwa akawa anampa sadaka nyingi zaidi ya huyu. Akimpa huyu sadaka 10,000 atoe kanisani, nasema kanisani kwa mfano, lakini hekaluni huyu anampa 20,000. Na wakati mwingine alikuwa anakaa na mke wake peke yake. Anamwambia mke wangu, sikiliza Ana, usijisikie mnyonge, mimi ni bora kuliko watoto 10. Elkana hakuwa sehemu ya watu ambao wanamtweza Ana kwa sababu hana mtoto. Hakuwa sehemu. Wakati wote alimwambia mke wangu, wewe ni bora hata kama hujazaa, lakini kwangu wewe ni mwanamke bora. Wewe ni bora kwangu kuliko watoto 10 hata 20. Mambo hayo ndio yanachagiza umashuhuri na umaarufu wa kitabu cha Samueli wa kwanza miongoni mwa Wakristo walio wengi. Moyo wa Elkana kwa mke wake ambaye ana mapungufu. Tofauti na watu walio wengi, wanawake wengi wameachwa kwa sababu hawazai. Wanawake wengi wanasimangwa kwa sababu hawajai kupata watoto. Na ukiangalia wanawake ambao hawajazaa na wamevuka miaka 40, unaona ukiwatazama kisaikolojia unauona unyonge wao. Unaona unyonge wao. Wakija wanawake wengine na watoto, yeye hana mtoto, hajawahi kuzaa na alihitaji mtoto lakini ameshindikana, unauona unyonge. Sidhani kama wanaume ambao hawajazaa wanaumia kama wanawake. Mwanamke ambaye hajawahi kuzaa anaumia sana. Lakini Elkana alikuwa mwanaume jasiri, shujaa. Alisimama na hisia za mke wake, na wakati wote alimtia moyo mke wake kwamba iko siku Mungu atakusaidia. Sasa hiyo tu hatusemi tu kwa maana ya Elkana kwa Penina, lakini katika hali zote usipende kutumia udhaifu wa mwenzako kumshambulia. Akifukuzwa kazi usimbeze. Usimwongezee maumivu. Mwenzako alikuwa anafanya kazi serikalini, labda alikuwa pengine ni afisa ubalozi fulani Canada, afisa balozi mmoja Canada, alikuwa anafanya shirika moja kubwa la kimataifa. Ghafla katika waliotumbuliwa naye akawepo, ana maumivu ya kutumbuliwa. Unapombeza unamuongezea maumivu. Biblia haitaki, Biblia hairuhusu. Alikuwa na mabasi matatu manne matano yanakwenda Kilosa. Ghafla Kapata msukosuko wa kibiashara, hali imekuwa tete, amerudi sasa anapanda bajaji bodaboda. Unapomsema na kumbeza unamwongezea maumivu. Biblia haitaki, Ukristo hautaki. Maadili yetu kama Wakristo, kama watu wa Mungu, hatutakiwi kusimama upande wa yale ambayo mwenzako yanamuumiza. Usifanye hivyo. Usifanye hivyo. Utasababisha mwenzako afe kwa sononi. Usiendelee kumtia mwenzako unyonge kwa kusimama upande wa maumivu yake. Usifanye hivyo hata kidogo. Na wengi tuko hivyo. Mwenzako alikuwa mwanamuziki mzuri, alipanda nyota yake kang'aa, sasa hivi amefulia kimuziki, wewe unashabikia. Unamtia mwenzako sononi, unamtia mwenzako unyonge zaidi. Maana hata mahali pake hapo ambapo unafurahia alikuwa amekaa ameporomoka, wewe huwezi kukaa. Huwezi kukaa. Maandiko yanasema lieni na wanaolia, huzunikeni na wenye huzuni. Hiyo ndio Torati na manabii. Lia na wanaolia. Mahali ambapo watu wanahuzunika, huzunika na wao. Watu wanapoumia, kuna mambo yanawaumiza, umia na wao. Yesu alisema, nilikuwa gerezani hamkuja kunitazama. Nilikuwa kifungoni hamkuja kunitazama. Nilikuwa na njaa hamkunilisha. Nilikuwa na kiu hamkunipa maji. Nasema siku ile wataniuliza, Mwalimu, lini tulikuona upo gerezani hatukuja kukuona? Lini tulikuona una kiu ya maji hatukupa maji? Lini tulikuona? Yesu akasema, vile ambavyo mliwafanyia mmoja wa wadogo wale, mlikuwa mnanifanyia mimi. Paulo mtume anasema, msiharibu kazi ya Mungu na msikubali kuwa kwazo lolote kwa mtu yoyote. Unapomuumiza mtu kwa kumsodoa kidole, ameshushwa cheo, ameachwa, alikuwa ameolewa huyu ameachwa, ametelekezwa, unamsuta muumba wake. Maandiko yanasema anayemcheka maskini anamsuta muumba wake. Walilia wazee wetu wa zamani walipotukanwa akina Daudi, walipotukanwa akina Ayubu, wakasema huyu ananitukana maana Mungu amemruhusu anitukane. Ukitaka upone, maombi yako yakubalike, maombi yako yasikiwe, usikubali kwa miongoni mwa watu ambao wanajenga mazingira wengine kuumia mioyo. Usikubali, usikubali, usikubali. Usikubali shetani akutumie kuumiza wengine mioyo yao, maisha yao. Usikubali. Kataa. Mwambie shetani, mimi sintokuwa sehemu ya maumivu ya watu hawa. Mungu nifinyange upya, niwe sehemu ya watu wengi, niwe sehemu ya furaha ya wengi. Nitumie Mungu mimi niwe furaha ya wengi, amani ya wengi, na wakati wote maneno yangu yakolee munyu, yaweze kumfaa mwenye mahitaji. Hiyo ndio Torati, ndio manabii, ndio Kristo, ndio utumishi wa Mungu. Nje ya hapo nje ya hapo. Kwa hiyo Elkana anatufundisha hivyo. Alikubali kusimama na mke wake Ana wakati mwingine wanamzodoa. Maana maandiko yanasema bi mdogo Penina alikuwa anamzodoa Ana. Wewe hujazaa, ona mimi nimeingia katika ndoa juzi tu na watoto watatu, wewe umekaa miaka 10 hapa, hata mtoto wa kusingiziwa huna.
Kila Kisima cha maarifa, kisima cha hekima, kisima cha ufahamu katika Mungu. Mzee wa upako Chief Mwantembe. Unahitaji hekima, maarifa na ufahamu wa kukabiliana na changamoto za ulimwengu na walimwengu. Unahitaji hekima na maarifa kukabiliana na mashetani na shetani. Unahitaji afya ya akili. Kutana na mkongwe huyu wa Injili Anthony Lusekelo, Chief Mwantembe, kupitia mitandao ya kijamii Instagram Mzee wa Upako _TZ, Facebook Mzee wa Upako TZ, YouTube Mzee wa Upako. Na usisahau kusubscribe, kulike na kucomment live kila siku za Jumatatu mpaka Jumamosi kuanzia saa 5 kamili asubuhi mpaka saa 10 jioni. Mzee wa Upako anakuwa live kwenye mitandao hii ya kijamii akikuletea masomo mbalimbali yenye uungu yatakayobadilisha maisha yako kuelekea viwango vya juu zaidi. Fanya biashara, mkulima, una taaluma, una kipawa, unataka kuishi kama mshindi, ungana na Mzee wa Upako kupitia mitandao ya kijamii kila siku Jumatatu mpaka Jumamosi saa 5 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Usisahau kupata maarifa kutoka kwa Mzee wa Upako, shuhuda zinazojenga. Mzee wa Upako live kwenye mitandao ya kijamii.
Mambo kama hayo. Niseme ukitoka na jambo la Elkana, Penina na Ana, lakini pia Ana pia maandiko yanasema alilibeba lile jambo akaenda nalo mbele za Mungu. Akaona hapa hakuna namna jinsi ya kushinda fedheha hizi za kuitwa mgumba, tasa na kuzomewa na kudhalilishwa, hakuna namna. Akapanda Shilo, mahali pa ibada ya Wayahudi, akalipeleka ile jambo mzima mzima kwa Mungu. Sijui kwa nini watu wanashindwa kuamini Mungu yupo, sijui. Lakini Ana hapa hakwenda kuwapiga ramli kwa waganga, kwa ushirikina, hilo moja. Lakini hakukata tamaa, akasema Mungu yupo. Mtukeni yeye fadhaa zenu zote. Wewe unanitazama na kunisikiliza, ninakuhakikishia mimi nina miaka sasa, mwaka kesho nafika miaka 40 tangu nimeanza kuwa mhubiri. Watu nikiongea miaka 40 nafikia kuzaliwa ya kuwa mhubiri. Hapa Ubungo nina miaka 30 sasa. Iringa na Mbeya ndio hiyo mingine 8, si 9. Nimekuwa mhubiri wa miaka, nimemuona Mungu. Misukosuko ambayo nimepitia tangu nimeanza kuwa mhubiri mwaka 83 mpaka leo, kama Mungu angekuwa hayupo nisinge survive. Vikwazo, timbwili timbwili za wanadamu na shetani, kama Mungu asingekuwepo usingenikuta. Tumeshinda timbwili timbwili nyingi, timbwili timbwili nyingi za shetani na wanadamu, kwa kuwa Mungu yupo. Na kutia moyo mwenye taabu na shida na ziki, amini pamoja na Biblia, Mungu yupo, tena yupo pamoja na sisi. Ni Imanueli, Mungu na wanadamu. Usifanye chochote kibaya, maana unapoamini Mungu hayupo unajizuru. Mtu ambaye anaamini Mungu hayupo anakuwa na maumivu yanakuwa makali kwa yale ambayo unapitia. Lakini kuamini Mungu yupo kunapunguza maumivu weye. Kuamini Mungu yupo unapunguza maumivu tena makubwa tu. Sasa nasema Mungu yupo, endelea kuamini kwa chochote unachopitia. Amini Mungu yupo. Unapokataa kuiambia nafsi yako Mungu yupo, unajiongezea maumivu. Unasimama upande wa adui zako we mwenyewe. Unampa rungu adui la kukutandika zaidi. Yaani mwenyewe unachukua rungu unampa adui ya kutandike we mwenyewe. Usifanye hivyo, usimpe rungu adui la kutandika wewe. Usimpe fimbo adui ya kuchapa. Amini Mungu yupo. Maana maadui zako, mashetani na shetani na watu wake, wanafurahia hali yako mbaya. Ukisema Mungu yupo kwa moyo wote na ukaamini, kuna nafuu unaipata moyoni kubwa kabisa. Kwa maana kwetu sisi Mungu ni kimbilio na nguvu na msaada utakaoonekana kwa wingi wakati wa mateso yetu, Daudi anasema.
Kwetu Mungu ni kimbilio na nguvu na msaada. Kwa wingi utaonekana wakati wa taabu zetu. Kimbilie Mungu kama Penina alikwenda hekaluni kuomba. Hakuangalia ukubwa wa ugumba wake, aliangalia ukubwa wa Mungu wake. Aliangalia rehema na huruma za Mungu wake. Aliangalia uwezo wa Mungu muumba mbingu na nchi. Na watu watatumia makosa yako na dhambi zako, watakutuhumu wewe ni mwenye dhambi, wewe ni mkosaji, wewe ni mlevi, wewe ni mvuta bangi, wewe ni maraya, wewe ni kahaba. Ndio maana, ndio maana. Usimeze hayo, ni sumu, yatapike. Mwambie shetani, Mungu ananipenda. Kama mimi ni mlevi, nimetengeneza na Mungu wangu. Kama mimi ni kahaba, nimetengeneza na Mungu wangu. Kama mimi ni mshirikina, nimetengeneza na Mungu wangu. Na hakuna chochote kitanitenga na upendo wa Mungu. Maana Mungu alinipenda ningali mwenye dhambi. Ndio maana Yesu aliacha mbingu kwa ajili ya wenye dhambi, si kwa ajili ya wenye haki. Na Yesu akasema, nimekuja duniani kwa ajili ya wenye dhambi. Maana wenye afya hawahitaji tabibu, lakini wagonjwa wanahitaji tabibu. Ndugu yangu, binti yangu, kijana mwenzangu, japo sijui mwenzangu umri wako, amini Mungu yupo. Jipige kifua, mwambie shetani Mungu yupo. Jipige kifua, waambie wanaokucheka Mungu yupo. Hujafa, hujaumbika. Daudi mfalume alisema, kabla sijarudi katika mavumbi ya nchi, nitauona wema wa Mungu. Unapokataa kuwepo kwa Mungu, unawapa maadui zako fimbo ya kukuchapa mwenyewe. Unaposema Mungu yupo, unapata na afueni wa moyoni. Kwa maana wakati wote Mungu hawaachagi watu wake. Maana miongoni mwa sifa za Mungu ni ubaba. Ni baba. Baba huwa hakatai watoto hata wakiwaje, wote ni wa kwake. Hata kama mtoto umezingiziwa, baba wa kwake sema sawa, kitanda huwa kizai haramu. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Jifunze jambo kwa Hana. Haya mambo ndio yanashagaisha umaarufu wa kitabu cha Esther, cha Samueli wa kwanza. Yanashagaisha. Kitabu ambacho kimekuwa mashuhuri sana miongoni mwa wanazuoni na jamii kubwa ya Wakristo, na hasa wasomaji Biblia. Maana kuna Wakristo wengine sio tu Biblia wasomi wala waijui. Lakini kuhusu mambo ya dini na ibada wabishi, lakini hawajui. Haya maombezi haya ni utapeli tu, hata Biblia hajui. Yeye anaambiwaga ndiko kanisani kwao, hawa wanaombea ombea tu manabii wa uongo, basi anachukua tu hilo hilo, hawa maana imeandikwa hata nini maana nabii haelewi. Nini maana ya mtume haelewi. Lakini anabisha tu, anaeneza yale ambayo wachungaji wao wanawaambia hawa wengine, mahubiri wengine hawa ambao sio madhehebu yetu ni manabii wa uongo. Mimi nawaambia tu juzi. Sasa yeye mkitaka manabii wa uongo, hiyo kesi bwana ndefu. Kila mchungaji amwite mwenzake sasa sio dhehebu lake nabii wa uongo. Kila mchungaji amwambie mtu ambaye asali na yeye, hii ni imani holela. Mtafika kweli? Tafuteni wakati wote maneno yanayowaunganisha. Tafuteni maneno ambayo yanaweka pamoja kama watumishi wa Mungu. Msikubali kuwa na lugha ambazo zinawagawa. Msikubali. Moja, nyinyi kwanza ni watumishi wa Mungu wote. Pili, nyinyi wote ni Watanzania na Waafrika. Tafuteni, usikubali kumuumiza mwenzako kwa maslahi ya dhehebu lako au huduma yako. Usikubali. Usifanye hivyo. Ukifanya hivyo unajiponza, unajaribia mwenyewe. Usikubali. Usikubali. Usimnyoshee mtumishi wa Mungu mwenzako kule kidole. Usimnyoshee. Wala usimtafutie watu wampige mtumishi mwenzako kwamba huyu ndio pige, tupige huyu, tupige huyu. Msiungane kushambulia watu ambao hawasali pamoja na mimi. Umoja na undugu na upendo ndio ustawi wa kila jamii. Jamii ambayo inahubiri mafarakano, wanaitana majina mabaya, manabii wa uongo, sijui hawa washenzi, sijui, haitasimama.
Tena afu muitane majina hayo, sio hawa ni washenzi, hawa makafiri, hawa sio wapagani, hawa sio wa sio dini yetu, kwa maana kwa sababu za msingi, lakini sio sababu za kienyeji tu. Mtu amekushinda kuvaa suti, anapiga suti nzuri, unapata chuki, unamuita huyu mpumbavu, huyu nabii wa uongo. Mwingine kwa sababu tu ana kanisa kubwa zaidi ya wewe, basi unamuita nabii wa uongo. Hapana, msilete ubinadamu kwenye kazi za Mungu, msilete ubinadamu kwenye madhabahu ya Mungu. Wakati wote maneno yenu yakolee munyu, tafuteni maneno yanayowaunganisha na kuweka pamoja. Huo ndio wito. Kwa hiyo naomba na si uone nitazama katika kila jambo, rudi kwa Mungu. Omba Mungu, amini Mungu yupo. Nimaliza kusema upendo na umoja na mshikamano udumu kanisani. Kwa wanakwaya wote wa madhehebu yote, upendo, mshikamano, kila jambo, upendo, maombi na kumwamini Mungu. Na nawaambia wale wengine ambao wanadhani maombi ni muujiza. Maombi yani wanafikiri kuwa na maisha mazuri ni mazingaombwe. Hapana. Au maombi ni mazingaombwe. Maombi sio mazingaombwe. Hakuna maombi bila wajibu. Maombi hutembea na wajibu. Nilikuwa naomba juzi kanisani pale kwenye maombezi ya Jumapili. Nimemwomba Mungu wa mbinguni kupitia kazi ya mikono ya watu wako wape hela. Kupitia mashamba wanaolima watu wako wape hela. Kupitia ajira ambazo wanazo, taaluma walizonazo wape hela. Maana hakuna hela itakuja kimazingaombwe. Hela itapitia kwenye kazi yao ya mikono, kwenye taaluma yake. Mama yangu anafanya kazi ya kuuza samaki feli, au anachukua samaki mikibuka kule Kigoma. Kupitia hiyo kazi yake ya kuuza mikibuka, Mungu mpe hela mama huyu, kijana huyu. Ndio. Wanatoa kuku Singida wa kienyeji kule Dar es Salaam, kupitia mradi yake wa kuku huyu, hizo kuku, Mungu mpe hela. Muondolee mikosi, baraa. Maana mkosi ni tukio. Matukio, baraa ni matukio, lakini mkosi mtu anatembea nao. Muondolee mkosi. Akileta kuku kutoka Singida, walinde njiani wasife. Kupitia kuku hizo mpe hela, asomeshe watoto, atunze familia. Ndio maana nilikuwa napongeza juzi sana ambavyo Dar es Salaam sasa kote Tanzania, wakati wote tulikuwa tunasikia wanasema serikali imeagiza kuwaondoa wamachinga, wamachinga waondolewa barabarani. Ilikuwa lugha ina kera, ina ukakasi kidogo, unawaondoa watu waende wapi? Kupitia kazi yao ya umachinga huo wanafanya biashara zao, wanatunza watoto wao, wanasomesha watoto, wanatunza wazazi wao. Unawaondoa, unawapeleka wapi? Lakini serikali ya awamu ya sita imeboresha, imesema hapana, hatuwaondoi wamachinga. Tukiwaondoa watakula wapi? Watapata wapi fedha ya kutunza wazazi wao? Tunawapanga, hatuwaondoi. Na kwa hakika serikali ya awamu ya sita haijaondoa machinga, lakini imetupanga. Imetupanga ili tuendelee kutunza watoto, ili tuendelee kutunza wazazi. Imetupanga. Ndio maana pongezi nyingi sana kwa serikali ya awamu ya sita, lakini pia pongezi nyingi kwa machinga pia. Wamekubali kupangwa bila maandamano, bila kelele. Hilo wamachinga wote nasema Mungu awabariki na Mungu awatunze zaidi. Lakini pia kauli ya serikali yetu tunawapanga ni kauli ya undugu, kauli ya upendo yenye huruma. Hatuwaondoi, tunawapanga. Natoa pongezi nyingi kweli kweli kwa serikali ya awamu ya sita na hasa mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla, Mheshimiwa Comrade Makalla. Ameendesha zoezi la kutupanga wamachinga barabara. Comrade Makalla, nakupa big up. Dar es Salaam sasa tunafanya biashara vizuri na mji unapendeza.
Mungu atubariki sana. Na mimi naomba Mungu wa mbinguni kule kule walikuwa machinga, Mungu akuletee wateja. Mungu akuvutie wateja katika jina la Yesu. Kama unakaa si mchikichini, uko si wapi, mpanga biashara kwa uzuri ya nyanya, Mungu akuletee wateja. Wamachinga wote Tanzania nzima, Mungu awabariki. Itoshe kusema asante kunisikiliza na watakie wakati mwema katika jina la Yesu. Naitwa Anthony Lusekelo, Transformer Chief Mwantembe. Haya, asante sana.
Ni yule yule mkongwe wa huduma za maombi na kufunguliwa Tanzania, Katapila Transformer, chuma cha reli, Chief Mwantembe, Anthony Lusekelo.
Ayo mapendo.
Dar es Salaam kumekucha upya, moto umewaka kwa mara nyingine tena. Baba la baba, mzee wa upako, kamanda jenerali katika jeshi la Bwana. Tusikilizane vizuri, huyu ndiye baba la baba, baba yao. Kutana na mtu huyu basi, ni yule yule wa miaka nenda miaka rudi, muasisi wa maombezi na huduma za upako nchini Tanzania zaidi ya miaka 38. Huu ni umri wa mtu mzima. Tangu mtu anazaliwa yeye anahubiri tu, tangu mtu anakuwa anahubiri tu, tangu mtu anasoma yeye anahubiri tu, mpaka mtu anaoa au anaolewa, mzee wa upako anachapa injili. Hakika huyu ndiye baba la mababa. Kwa mahubiri yake na mafundisho yake wengi wanajiita mitume na manabii na makuhani, na wanaendelea kumtumikia Mungu. Unangoja nini basi? Kutana na mtu huyu, kifaru cha maombezi, Katapila Anthony Lusekelo, aliyesaidia wengi. Kama hajakusaidia wewe, amemsaidia mjombako, amemsaidia ndugu yako na wengine wengi. Mzee wa upako anakutangazia habari njema, operesheni maalum ya maombi ya vita. Waliokupiga vita wataharibiwa kwa damu ya Yesu. Mababu na mabibi waliosema urithishwa mikoba ya kiganga, ilete hiyo mikoba kwa mzee wa upako, itaharibiwa na utakuwa huru. Wewe uliyezunguka maofisi mengi kutafuta kazi na umeishia kupigwa kalenda, ukija kwa mzee wa upako utapata kazi. Unayeota unalishwa nyama za watu usiku, utawekwa huru. Uliyerogwa kwa mizimu ya ukoo, mzee wa upako atakuweka huru. Umesafiri mpaka India kutafuta matibabu na haujafanikiwa, ukija kwa mzee wa upako utapona kila magonjwa. Dada uliye na sifa ya kuolewa lakini mpaka leo haujaolewa, nasemaje? Ukija kwa mzee wa upako Chief Mwantembe utaolewa tu. Ni Jumapili hii, ni operation kubwa ya maombi maalum, maombi ya vita. Usipange kukosa. Na jinsi ya kufika, njoo mpaka Ubungo Riverside Kibangu, na hapo karibu na daraja la Kijazi utaziona gari zetu zilizoandikwa watashindana lakini hawatoshinda, zitakazokubeba mpaka kwenye ngome ya mzee wa upako GRC Ubungo Kibangu. Watu wa dini zote mnakaribishwa. Tukutane Jumapili hii kuanzia saa 4 asubuhi, milango itakuwa wazi. Walete wenye shida mbalimbali, wenye magonjwa nao wataponywa. Usipange kukosa.
Kama bahari, kama bahari.